Kwa jiko.
So hiyo inaitangwa kukaranga.
Mafuta yangu hii ndio kurusha ku deep fry kwa mafuta. Tuna deep fry hapo.
Na deep fry hivyo.
Zinakauka vizuri.
Okay.
Sasa hiyo.
Naona, alafu unapendua hivyo.
Kazi ikiendelea hapo.
This is Mwihoko TV na this is Simon Gichuhi Show, na leo tuko area ya Kilima, yaani wanakuitanga Kilima Mbogo. Kilima Mbogo iko Mwihoko Ward, and today tuko na Mama Msoh. Sijui jina lingine ni gani?
Mimi naitwa Margaret Muthoni Wateri.
Margaret Muthoni Wateri, lakini kwa hii mtaa wanakuita Msoh.
Ama Msoh. Msoh, eh.
Ah, hiyo ni poa sana. So Msoh, tumekuja kucheki Mama Yoh.
Ama Mama Yoh.
Naona unafanya kazi mzuri sana.
Ya mashuksha.
Zinaitangwa mashuksha.
Ya kushukisha.
Oh, kushuki. Mimi sijaielewa mashuksha au ni?
Inaitwa mashuksha ni ya kushukisha.
Ah, nimepata. So hizi ni
Tu ni samaki, ni balls na zile ni kuku.
fish na zile ni kuku. Ah, hiyo ni poa. So unazichoma.
Nazichoma na mafuta na waandalia na kasembe hivi.
Aha. Na kasembe. Wanakula, alafu nayo biashara inaendelea ku affordable price.
Na affordable price.
Na hiyo si ni poa sana. So kama mtu ako na 50 bob,
Hata kuanzia 20, from 20 umeshiba, 30, pesa yenye uko nayo useme huna do.
kuanzia 20 shillings. Aha.
Utapata tu kitu kadogo kushikilia tumbo.
So before ukuje kwa hii biashara, labda hapo nyuma ulikuwa unafanya biashara gani mtaa?
Maisha ni mzito na maisha mtu anaweza change, unaona?
Yes.
Mimi nilikuwa muuzaji wa tei, ile original.
Oh, umeuza tei?
Ai, nimeuza tei kabisa.
Tei gani? Najua tei ziko nyingi, kuna Guinness.
Okay, nimekuwa na ka club hivi hivi.
Aha.
But tu siku moja nikakaa hivi nikaangalia tu juu ya goro hivi. Nikajiuliza kwani hizi gorofa zote zimejengwa na pombe? Leo hii kazi siifanyi.
Aha. Okay.
Nikafunga tu mlango hivi na nikarudi kwa nyumba. Wao wanajua siongei uongo wa wenye waishi Mwihoko. Walijua nili close the door, nikarudi kwa nyumba. Sina kitu ya kukula siku. By the way nimesuffer since corona. Hii si rahisi.
Ndio ulikuwa hiyo time ndio ulikuwa umesema umeacha pombe, kuuza pombe.
Nimeacha hiyo story, nimeacha kabisa, nimeacha kabisa.
Okay. Ah, na ulihudumia watu wengi hiyo time.
Ah, wase wa Mwihoko wananijua. Vijana wananijua.
Ehe.
Unaona? But hiyo wakati sikuwa nimelea watoto wakagrow.
Naelewa.
Nikaona kumbe wangu watagrow, nikaona ile maisha nikasema ningependa pia mimi nilee watoto wangu poa.
So watu hiyo walikuwa bado wako chini. Ah, nimepata. So hiyo ndio ilikudrive uko na usare kuuza tei.
Sasa niachane na hii job, change maisha ingine. At least hata mimi naweza kaa hivi niambie mtoto wangu kitu.
Napata.
Si ndio?
So ukaamua ukuje hii base uanzishe a new life.
Sawa. Nilikaa kwanza kabla nipate capital, sababu tulikula zile ndio tulikuwa tumesha save, tukakula ikaisha.
Ukweli.
Corona ndio ilikuwako hiyo wakati, kulipa school fees na nini.
Yes.
Sasa ikafika mahali nikagonjeka.
Pole sana.
Nikagonjeka sana.
Ukakuwa msick.
Nikakuwa hata watu wengi wameniona nimekuwa mgonjwa, nimetoka surgery hata sijamaliza 1 month.
Okay.
Nilikuwa jumuiya. Sasa mgonjwa nimetuma mpaka do ikaisha. Lakini nikang'ang'ana tu nikasema acha nikuje niuzie watu mashuksha.
Okay.
Na kwa sababu watu bado ni marafiki zangu na tumeishi nao, lazima nijaribu ka kitu kenye at least hata mimi nitakuwa nikiwaona wenyewe ni watu wapoa.
Yes. Na wanakujua. Yes.
Mkiwaona wakikunywa msifikirie ni walevi ama ni watu wabaya. They are good guys, ni watu wapoa sana kabisa kabisa kabisa.
Ni watu wana roho safi.
Sasa nikaona acha niletewe mashuksha, at least mtu akiwa na 10 bob yake, si uzangi pesa mingi.
Na ataweza kukula pia, akuwe na nguvu.
Si uzi pesa mingi. Nakata ugali ka 10, nakata kanyama ka 10 bob, na kuwekea na kachumbari hivi, unateremsha koo.
Aha. Hiyo ni poa Msoh. Kuna mtu labda ako pale mtaani, kuna mama fulani ame give up na life, anasema hakuna job, hakuna job.
Job iko.
Unaweza muadvise aje?
Unaweza sema acha niko mimi naweza advise mtu, watu udharau 20 bob na 10 bob.
Aha. Yes.
Lakini hakuna siku dhao inaweza itwa dhao bila 10 bob. Yes, hii kazi ni ya 20 na 30, but nikichanganisha 20 na 30 inafanya ikuwe ends meet, nipate kitu na kitunguu inuke kwangu.
Okay. So watu wajitume kwa job yoyote.
Watu wajitume kwa job, job ziko, job ziko.
Si ati unasema hakuna kazi.
Usiseme hakuna ati ukae tu kwa nyumba hivi, ati utaonekana tukiuza mguu za kuku.
Yes.
Mimi napaka nang'aa mpaka mara ya kuku.
Unakatakata na
Mara unakaranga unaweka hivi unawekea watu ugali. Sasa unasione aibu.
so at the end of the day wewe unapata something.
Usisikie aibu, jitume, jitume ufanye job.
Yes. So ukiwa pale mtaani ujitume job, kama Msoh venye anajituma, anafanya job, habagui kazi.
Unasisikia aibu ati ni mimi nilikuwa nikishikanga doo mingi. Unaweka pride chini, unajiitikia. Hata kama umesoma ukafika uni, jitikie manze. Utafute ka job kenye utafanya, kakusukuma sukume. Mungu anaweza kuja usikie umeitiwa job kubwa. But umeendelea kupata kakitu, utakuwa mwizi, utakuwa omba omba. Hivyo naweza ambia vijana.
Kweli, kweli, kweli. Yes. Hiyo ni mzuri. Asante sana Msoh, na pia for your time. Na kama uko pale Mwihoko ungetaka kumeet Msoh, labda you empower her biashara, sababu anahitaji maybe kuongezea stock, anahitaji maybe pia auze hapa machapati na pia auze maybe greens. Unaweza msupport kwa hiyo namba iko hapo. Pia unaweza tuambia namba yako, labda unakuanga WhatsApp au unakuanga IG.
Pia nahitaji tu mabati.
Nahitaji mabati hapa, naona kibanda venye inakaa.
Mvua ni mvua inataka kukuja, inataka kunyesha.
Yes.
Nanyesha wangu sasa ndio nimeweka kaka pepa hapa juu hivi, but nang'ang'ana tu.
So waambie namba yako na wanaweza kupata wapi?
Naweza. Namba yangu ni 0713 174 778.
Rudia tena.
0713 174 778.
0713 174 778.
Mnanipata Mwihoko Primary ama hapo hivyo site ya Kilima.
Ya Kilima.
Kila jioni niko hapo.
Hiyo ni poa.
Na sijai kosa kujituma hapo kila jioni.
Asante sana. This is Simon Gichuhi Show na hii ni Mwihoko TV, na leo tumekuwa na Msoh, ametuambia mambo 1 2 3, na ukiwa pale home ukimsikiza, ukitaka kumsupport, the number is there right on the screen. Thank you so much.
Ngoja niwaambie kitu kingine moja wewe, wacha kukata.
Ngoja kidogo usikate.
Watu wa Mwihoko, Mwihoko kuna watu na kuna job. Tokelezeeni. Nyinyi ndio mnaweza ona kwa ati watu ati hakuna watu. Tokeeni mtajua kuna watu. Ukiweka kazi utajua kuna watu.
Umesikia wewe mwana Mwihoko unasema hakuna job, wewe mama uko pale nyumbani umetulia, jitume.
Iko job.
Mwihoko kuna watu, ukifungua job yoyote God ataibless na unaendelea. Thank you so much.
Hata hujanisaidia na mkono.
Habari ya siku.
Nzuri. Uko aje?
Nzuri sana. Niko poa.
Niko poa poa mimi.
Kabisa.
Sawa. Kwa majina yangu naitwa Mary Nyawira kutoka Mwihoko Police Station, na niko furaha leo juu nimekuja kutembelea huyu rafiki wangu wa kitambo sana. Tumekuwa na yeye kwa hivi kukimbizana kidogo kidogo, lakini siku moja juzi nimekuwa kwa kazi yangu ya normal duties, nimepita nikampata hapa na kitu ikanifurahisha. Na kuna swali nilimuuliza, nilikuuliza aje?
Niliuliza unakaa na kuanga hapa saa ngapi na wakati gani? Kwa mimi nakwamba hapa kila siku Nyawira. Kila siku.
Na unafunguanga saa?
Saa jioni.
So hiyo uliniambia hiyo unafungua saa jioni, ikaniingia kwa akili.
Kwa akili.
Nikaona unauza nyama pekee, so nikajiuliza mbona huyu mama tusimsupport na kama unga ama kitu ingine, tukipata kitu tunakuletea, ndiye na wewe profit yako iende juu, juu umenifurahisha sana vile umeniform. Unajua venye tumetoana.
Mbali kabisa. Mbali.
Kukimbizana, si unajua?
Kama curtain nini?
Kukimbizana hivi, lakini nashukuru.
Na paka na panya.
Nashukuru Mungu umeniform na uendelee hivyo hivyo tu. Na kama mimi ningewaahidi wengine wanajua Msoh, tunamuita Msoh. Msoh alikuwa anauza chang'aa na amereform. So nauza wale wengine tumewaambia waache, wameona kama hawezani na kazi zingine. Ona, huyu ni Msoh.
Elimu.
Saa hii anauzia watu kuku, ugali na anashibisha familia yake. Saa hii anaona nilipitia hapo kule kwake, ameanza maendeleo ya plot yake.
Elimu.
Kwa hivyo nawaomba hao wengine pia nyinyi muweze kuchange life. Change inaanza na wewe. So tunashukuru, na leo tukiwa pamoja na Gesho, Simon Gichuhi, tumeona, nikaenda nikaongea na yeye kutoka kwa Ikombe, tukaamua tuletee huyu mama unga ndio uweze
Support project yake.
kusupport nini biashara yako, upate profit mingi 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 mingi. Sawa, weka hapo. Asante.
Mimi ndio naitwa Msoh na nimetoa shukrani sana. Sikuwa nimespin ka ugali ndio mmeona nimespin hapo hivyo. Sasa watu wakule kukula, wasiwezwe. Kazi ni kazi. Nasema asante.
Karibu.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Tumejuana miaka mingi, nimesema asante.
Karibu. Sawa, asante.
Poa.
Sawa.
Shukran sana.
Asante.